Lakini sasa kama familia yake, mzazi wake mwenyewe hata ampei kitu, mbona niamini sana? Mbona niamini sana? Eh, mi niliona na nikasema huyu wacha ashinde tu amejisumbua, hiyo ni yake.
Yote. Wewe ndio mwenye makosa hii yote, na wewe hata usiongee, utapata mali, utapata, lakini usiweke lawama kijana yangu.
Mimi sina lawama na mtu dad, nasikia.
Learn lessons zake.
Sina.
Familia yake kwao kanyumbani kamoja wamejenga tunacho. Sasa ni nini? Hata mzae yako na haki ya kuteta.
Trevor, niaje? Chukua hiyo shilingi 10 ama hata bob. Sijawahi iona. Sasa mimi kuniambia mambo ya bibi yake na pesa yake, mimi hapo wenyewe adili na bibi yake.
Ukaona nafasi.
Ah, mimi si mambo na nafasi. Mimi abonge na bibi yake, wadili mambo ya mali.
Hello Honest Family, how are you? I hope mko poa. This is Faith and thank you for your comment, subscription and those who are keeping on sharing our link. Thank you so much. Guys, kindly endeleeni kufanya our family ikue grow, itu grow together, tufike hata hapo 10K guys. And guys, for today tuko hapa na baba ya Monty. We respect that so much. Amekuwa pamoja na sisi. Tuko na Monty, so maybe wanaweza wasalimia ndio tuongee na wao tujue vitu za Monty tunapatiwa aje. Can say hi.
Hi guys, naitwa Monty.
Habari yenu wote, naitwa Baba Monty.
Karibu sana.
Eh, habari yenu, naitwa Trevor, huyu ni baba yangu.
Guys, mnamkumbuka Trevor? Comment section.
Hi. Candy.
Welcome Candy. So guys, tuliongea na daktari na akaniambia tuongee na Candy kwa uzuri, aturudishie document ya title ya shamba na vitu zenye ako nazo za Monty. Candy, tumekuita hapa kwa uzuri, daktari hayuko, tupatie title na maybe hizo vitu zingine zenye uko nazo za Monty.
Mi yenye niko nayo ni shamba yangu na iko kwa jina yangu.
Hakuna kitu. Tumekuita hapa leo ndio tupatie document ya shamba ya Monty na vitu zenye uko nazo. Tuliongea na daktari na akasema kuna vitu uko nazo utupatie kwa uzuri, ndio maana tumekuita kwa uzuri.
Mi sina kitu ya mtu, kila kitu ni yangu yenye niko nayo.
Daktari alisema uko na vitu za Monty, tukuitishe kwa uzuri, ndio maana hayuko hapa for today.
Mimi hata kama niko nayo ni shamba na niko kwa jina yangu.
Hiyo hiyo labda iko na jina yako ndio ya Monty.
So, no, si mimi nilinunua. Shamba ni yangu.
Na iko wapi? Unaweza tupatia?
Si vitu ni zangu. Vitu ni mali ni yangu. Hakuna kitu napeana.
Hiyo vitu ni za Monty na ni lazima tumrudishie vitu zake kwa uzuri, mtu akae na vitu zake.
Hapana, hiyo already nishaandikisha kwa jina yangu, so siwezi shinda nime talk more about that.
No, at the end of the day lazima utupatie because daktari alituambia shamba ni ya Monty. Hiyo hiyo yenye iko na jina yake ndio tunataka.
Ah, mi hakuna shamba napeana. Hakuna shamba napeana.
We, Monty, umesikia kuna anasema Candy anasema shamba iko kwa jina yake. Lakini hiyo shamba daktari amesema ni yako.
Nasikia. So mi hadi mahali tumefikia hapa hivi sina mengi, nataka pia ni msaidie ni get back my things, nataka tu vitu zangu. Yeah, I just want my things nilikuwa nafanyia kazi. Yeah.
So, Monty, mimi nilikuwa naona before tuite daktari juu daktari amesema kwa uzuri. Candy, tunataka vitu za Monty, tunataka shamba yake. Baba Monty ako hapa, tuko na heshima kwa sababu yake.
Najua, lakini mi hakuna kitu napeana.
Lazima utapeana at the end of the day.
No, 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 no. Shamba ni yangu, mbona nipeane? Nilikuwa napewa tena nipeane?
Na si ulinunua na pesa yenyewe ulikuwa unapatiwa na Monty.
No. Na si ilikuwa already ni yangu, so already money ishatumika, nishatumia pesa. So hakuna pesa, hakuna kitu niko nayo.
Na vitu zingine zenye ulikuwa unanunua na pesa yenye alikuwa anakutumia.
Already they are used, nishatumia.
Na hizo vitu zingine ulinunua. Daktari unajua hizi danganya. Daktari alisema kuna shamba na kuna vitu zingine. Nikuitishe kwa uzuri. Ikishindikana ndo yeye ataingilia.
Mi sijui zingine, mi najua shamba.
So unataka tuite daktari ya kupunish tena, upewe adhabu.
Mi know shamba. Mi najua shamba peke yake.
Aya, hiyo shamba basi tupatie dokumenti zake ama tuambie tunaipata aje.
Ah, shamba ni yangu na mali ni yangu, so niache kushinda tu nimesumbuliwa.
We, okay, Baba Monty, acha nikueleweshe kidogo juu usione nini tunarudishiana maneno hapa.
Monty alituita tukuje tumchukue airport akitaka kufuatilia mambo yake na mke wake. Alikuwa pengine kuna vitu wewe hujui, lakini kuna vitu zinaendelea sahii kwa maisha, unapata kuna uhusiano kwa ndoa, unapata watu wanadanganyana, watu si wa kweli. So Monty amekuwa akitumia mke wake pesa wanunue vitu, mashamba na wajiendeleze kimaisha. Lakini wakati tulimuita airport, kitu ya kwanza alikuja na kijana mwenye umetuambia mtoto, tumeshaambiwa mpaka baba anajua mtoto mwenye mko naye si wako na Monty. So kulingana na venye tuliongea na daktari, daktari akatupeleka kwa nyumba ya Candy na tumeenda tukawapata na kijana wako huyu Trevor. Umeelewa hapo sasa? So wamekuwa tu na uhusiano yao. Ndugu ya Monty huyu Trevor amekuwa na uhusiano na mke wa Monty.
Wa Monty.
Sasa bado kutoka hapo mke wake alituacha kwa nyumba na ndio maana tumemuita tena. Daktari amesema tumuite tuongee naye kwa uzuri turudishiwe vitu. Lakini sasa inakuwa ngumu, lakini kwa sababu ya heshima yako ukiwa hapa kama baba, naomba pia wewe pia waongeleshe.
Wewe kwa nini ulikuwa unatuma vitu na ukijua mimi niko kuliko wewe unitumie vitu nikununulie vitu?
Ah, ukiangalia
Si unaona ulifanya makosa sasa ya kupiganisha wewe ndugu bibi yako. Unaona sasa ungekuwa unanitumia pesa na kununulia kama ni nyumba kama ni shamba na ungeipata tu ikiwa haina maneno. Sasa unaona ile makosa yote sasa umefanya kutumia bibi, ndio huyo sasa vitu zimeenda.
Nakubali makosa imefanyika, lakini ni ile vile tulikuwa tumeanza, ni ile tulikuwa tumeanzia huko wote, since tulikuwa wote pamoja huko hivyo tulikuwa tunafanya kazi wote mpaka ili ikafika pale pali Candy ilikuwa rudi nyumbani for the reasons ya tulikuwa tumesikizana naye huko.
Sasa itabidi tukimaliza hii story kwanza tukae kando kifamilia, tuongee juu hii maneno ni ngumu, ni imekuwa ngumu na iko na huzuni.
Okay, tunaweza jaribu tuone venye tunaweza saidia hapo. Basi ukae na vijana wako uwaongeleshe. Lakini kwa sasa Candy, tunahitaji documents na vitu zote zenye ziko uko nazo za Monty. Leo hatutoki bila vitu za Monty, tuchukue hata kama ni title. Utuambie iko wapi, utaleta ama kunaenda aje, lakini tunataka title ya hiyo shamba yenye iko na jina yako.
Hapana. Nimekataa.
Tunakuitisha kwa uzuri, Candy.
Hata mi nakataa kwa uzuri.
Sasa mimi niko na shida.
Sitaki.
Sasa si father na bro wangebonga na bibia. Sasa mimi nilikuwa nakuja mkutano, nilikuwa nakuja nini na si hiyo ni story yao, ndio wangepeleka na story yao, walitishane mali yao.
No, kuna pesa pia wewe uko nayo.
Pesa ya nini tena mimi niko nayo?
Hakuna pesa Candy alikuwa anakupatia.
Mimi sijapewa pesa, mimi hakuna pesa alikuwa mimi ni dada yangu na yeye.
Na hiyo pesa unajua ilikuwa ya ndugu yako.
Unaona? Sasa ndugu yangu na bibi yake, hiyo ni story yao.
Na si daktari alituambia hiyo pesa ndio ulikuwa unatumia bado kusaidia familia yako.
Unaona?
Na kuna vitu pia wewe umenunua na hiyo pesa.
Mimi niko na biashara zangu, mimi niko na biashara yangu niko nayo, unaona? Sasa mimi mambo ya kuniambia ati sijui Monty, mimi Monty ni ndugu yangu, hakuwa anatumia father do. Mimi hajai nitumia hata shilingi hata moja, hata ukamuuliza ndio huyo hapa. Si ati si ile siku alikuwa ananivuruga vuruga huko kwa nyumba na kuzo. Hapa mimi hapa saa hii mimi hata father yako hapa mimi siwezi muogopa. Hakuwa anatumia father do. Mimi hajai nitumia hata shilingi hata moja. Sasa mimi ile kitu anafaa kuulizana, anafaa kuulizana na bibi yake, mimi nakujia wapi?
Ukatake advantage.
Eh?
Sasa wewe
Makosa hii yote wewe ndio mwenye makosa hii yote, na wewe hata usiongee,
Mimi hajai tumia hata shilingi hata moja. Ulizana na bibi yake.
dad, nipate
Ulizana na bibi yake
wewe hufai
nafasi na mimi niongee.
mimi.
kuongea, hufai kuongea.
Lazima na mimi tu niongee juu vitu ziko hapa, mali ziko hapa in the first place, vitu zinaongelewa hapa ni zangu, unaona?
Hata mimi mfai kumuita hata hapa.
Ni mimi nilikuwa navunja mgongo kwa kutafuta hizo mali mimi nikituma huku. Alafu wewe hata nikikuchachishia huko hivyo, mbona hukusema?
Si kusema ni kusema mimi kwani niliulizwa kitu yoyote kuhusu do ya mtu? Mimi hakuna do nilirushiwa na mtu. Na mimi mwanzo kama alikuwa ananipea do hiyo ni yake pia yeye juu mimi hiyo ni bibi yako ni deal. Mimi sasa hakuna pale mimi nakujia. Hakuna do ya mtu.
Ndio, ni bibi yangu, lakini wewe
Kwa hiyo wewe kuna vitu ulikuwa unajua hata ndugu yako akiwa nchi za nje.
Mimi kuja yenye nilikuwa najua, mimi sijui nikwambie aje juu nilikuja nikajua hadi bro mtoi si wake.
aje tena.
Mimi nikuja nikarada kitu kaa hiyo.
Mtoisi wangu.
Oh, sasa mkuwa mnaongea na Monty, mngekuwa mnaongea naye ungemwambia.
Mimi Monty hakuwa ananipigia hadi kunipigia, hakuwa ananipigia simu ndugu yako na
Wewe ungemwambia.
Oyo, mtoisi wangu.
ningemchanua.
Mtoisi wangu aje, hebu nieleweshe hapo.
Mimi ningemchanua.
Hukusikia, nilijua hukushika kenye daktari alisema.
Mtoto si wangu. Ha?
Mtoto si wako.
Yeah, I need to understand something hapa hivi. Mtoi si wangu aje?
Mimi kwamba mambo ya kukula mali.
Sasa unaona kujinyamazia Monty, hujajua ungekuwa unaongea na baba, ungekuwa na ndugu.
All this time. Candy. All this time surely.
Ungejuaje na wewe hakuna mtu ulikuwa unapigia simu, sisi tupigii simu, upigii ndugu yako simu.
Wewe kama babako hata uongei na yeye.
Mimi kama baba yangu, baba yako mimi unipigii simu tuongee, ungejuaje?
Sawa, makosa imeshafanyika, lakini tulianza na yeye na vile tulikuwa tushaongea na vile tulikuwa tunapelekana at first. Mambo mimi sikujua mambo imeharibika behind the scenes vile saizi iko, unaona? That's why mimi kuna vile tulikuwa tunaaminiana, ha? That's why nilikuwa na invest kwake, knowing huu ndo mtu naweza invest kwake, unaona?
Una investment aje kwa huyu na unajua hata nyumbani wewe hata kanyumba hujajenga hata kanyumba hata karumu moja.
Mimi wakati nilikuwa natuma hiyo pesa dad.
Exactly. Kweli mzae haja hakuna kitu amejengea mzae, sijaiona ati mzae ati
Hajajenga hata nyumbani.
Utakuwaje?
amechangamka.
Hata kwa bibi ndio unaenda kutafuta
Mi ni bro yake, sijaisikia ati Trevor niaje? Chukua hiyo shilingi 10 ama hata bob. Sijawahi ona. Sasa mimi kuniambia mambo ya bibi yake na pesa yake, mimi hapo wenyewe adili na bibi yake.
Ukaona nafasi.
Mimi si mambo na nafasi. Mi abonge na bibi yake, wadili mambo ya mali yao. Mali yao wajue venye watarudishiana.
Mimi hadi sina issue hapo, unaona.
Hivyo tu.
Mimi hadi sina issue in the first place, unaona? Huyo ni brother yangu hapo. Mimi hadi sina machungu na brother. Mali yangu ni mali yake. Hata saizi nikaondoka mali kabaki. Yeye ndo ata take over, jendo mdogo. Yeye ndo ata take over. Lakini sasa mbona nilizunguka?
Lakini kwa nini hukuiweka hivyo? Haukuiweka hivyo, unasema hukuweka hiyo maneno vile wewe unasema saa hii. Juu wewe ulimwamini bibi. Sisi haukutuamini hata na ndugu yako.
Mimi sasa nilikuwa natuma hiyo.
Na sio bibi peke yake, kuna huyo mwingine pia ametajwa hapo.
Hakuna mtu wa nyumbani hata mmoja uliamini. Na ndio
Ati mwingine ametajwa.
Mimi nilikuwa natuma do hapo hivyo.
unaona sisi tunakuchangaa kwa saa hii.
Cheki. Mimi
Mwingine.
Guys, mambo inakaa kuwa ngumu.
nilikuwa natuma do huko hivyo. Mimi nilikuwa natuma do huko kwa huyo dem naona amekaa huko mwisho anajiita Candy. Na wakati nilikuwa natuma hiyo do I was expecting hiyo do ingine anakanja mzae part of the money, unaona. Nilikuwa naituma collectively, unaona. Na hiyo story ingine hadi hiyo story ingine ni story yangu, sio hata vile
Alikuwa anatumia Candy do, alikuwa anaambia Candy ape mzae do.
Na mwingine tena hapo nje.
Hiyo si topic hapa kijana, unasikia?
Ah, hiyo ni yako brother.
Hiyo story ingine, hiyo ni mambo yangu. Yote sijui inakuhusu aje, sijui hata hiyo story inakuhusu aje.
Sasa sijui mimi nandai.
Inamuhusu juu ni ndugu yako. Na ndio maana unaona akiwa hapa.
Nilikuwa natuma pesa huku na huku. Hata either way kasi kwa natumia pesa through Candy, ulikuwa unachukua pesa through Candy ama ulikuwa unachukua?
Mimi ni wewe ulikuwa unanipea ama mimi nilikuwa deal na Candy.
Dos ulikuwa hapana, wache hapana.
Lakini wewe hakuna pesa ulikuwa unapea nani?
It's still the same thing, bado ni kitu moja.
Kuna pesa sasa nirudi.
Do nilikuwa natumia Candy still do yangu, do alikuwa anakupata do yenye mimi nilikuwa natuma.
Pesa ikifika kwa simu yangu ishakuwa yangu.
Ni yake.
Ishakuwa yako aje,
I don't share.
Mimi nakujia wapi?
ishakuwa yako aje.
Mimi mtu nitapea pesa, nimepea pesa.
Vile imeandikwa hiyo do ni yako.
Hata angekuwa anarushia mzae kidogo,
Eh.
Vile imeandikwa do ni yako.
afadhali ingekuwa angalau ingeeleweka, hata ningejaribu kumtetea hata mimi.
Zi, weka ufikiri familia yako. Wewe una trust mtu mwingine wa nje. Mtu mwingine wa nje atakuharibu vibaya sana wewe.
Wewe si ulikuwa familia pia. Kuja hapo amekuchukua kama mke.
Familia, lakini sasa kama familia yake mzazi wake mwenyewe hata ampei kitu.
Na wewe ulikuwa unaenda kuona wazazi wake.
Mbona aniamini sana?
Ulikuwa unaona wazazi wake.
Mbona aniamini sana? Mi niliona na nikasema huyu wacha ashinde tu amejisumbua, hiyo ni yake. Mi hakuna pesa napeana na hakuna kitu napeana.
Kwa hivyo wewe from the word go ulikuwa unaona hapo haita work ama unataka kumaanisha aje ukisema hukuwa familia?
Okay, mi sijui but sasa huu boys hata afikiri familia yake. Kwao kanyumba ni kamoja wamejenga tuna choo. Sasa ni nini hata mzaa yako na haki ya kuteta. Juu sasa kama kijana ako ng'ambo, ng'ambo na watu wanasikikanga ng'ambo na hakuna kitu anafanya.
Hiyo si excuse utajishikana na.
Mimi pesa nilitumiwa, yes, lakini nishakuwa yangu na nishatumia.
Na sasa si Candy, as a good woman basi umpatie title yake ya shamba. Juu pesa ni yake alikuwa anakutumia.
Hakuna kitu napeana. Hiyo tu awache.
At least
Kwani pesa yenyewe kwani alikuwa anakopa, anaikopa ndio tupewe? Lazima arudishiwe. Arudi akifanya kazi. Mimi sipeani kitu.
Lazima mtanirudishia juu ni do yangu nilikuwa nimetumia unaona.
guys, hii situation inakaa kuwa ngumu. Candy ako hapo na shamba yenyewe amesema ni jina ni yake, so hawezi rudisha. Mtoto pia mmesikia, mtoto si wa Monty. Baba pia hapa ana complain, at least hata shilingi moja hivi angekuwa anatumiwa angeridhika.
Sijawahi kula kitu. Kuna kitu yake tuchakula sisi.
Ndugu yake hapa mnasikia kuna siri alikuwa anajua, lakini because hako anaongea na Monty hangemchanua mahali popote. Kitalamba nani hapa dakika ya mwisho guys?
Exactly. Hivyo tu ajue tu hivyo. Si ati nini. Ajue tu mtoi hata mtoi hakuwa wa.
Akijua hivi.
Surely unaweza jua mtoishi wangu na umenyamazia hiyo riba.
Sasa
Hata angekuelezea wapi?
Aje na hata uongeaje?
Hakuna simu, hakuna mawasiliano na hatukuoni. Angekwambia ukiwa wapi?
Na wewe ulijua mtoto ni wa Alan?
Mimi nilijua through. Aliniambia si ati nini.
Basi yeye ni kaa nini alikuwa anafanya kwa kejangu tu, nilimtoa nilimuulizi kwani nilimpata wapi? Wewe kama ulikuwa unajua mtoisi wangu na bado ulikuwa unajua mtoisi wangu, si ndio? Wewe ni bro, tumetoka tumbo moja. Ulikuwa unajua mtoisi wangu. Ndio, hiyo ni sawa, uko unajua umefanya kwa umefanya ishafanyika.
Wacha kushinda umesema hivyo na unajua hakuna pesa ulikuwa unawapea. Sasa mbona ushinde umemwambia hapa saa hii? Aiwe.
Monty, ungesikiza baba yako, at least mheshimu baba.
Pole, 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 pole.
Kuwa na heshima kwa baba.
Pole pole.
Na mimi naongea naye
Hana heshima hata kwa fadhe. Unasikia vile anarusha mdomo na hana heshima hata kwa fadhe. Ndio maana alipatana na hii maneno, ndio maana hii maneno inamfuata hivi.
Wewe sikiza mzae kile anasema, wacha kushinda umeongea.
Monty, ungetulia at least hata ukuwe na heshima kwa baba. Pia Candy, tafadhali kuweni na heshima kwa baba.
Na ni nini anaingilia pali hata hafai kwa nini? Mbona ana invade conversation yenye hata hajaingizwa? Mimi tunabonga hapa mimi, my dad na my brother hapa. Ametokea wapi?
Ni kwani nimekaa hapa kwa kiti juu mimi ni invisible ama? Mi niko na masikio na nasikia sawa. Ulitendwa, kubali. Ulitendwa na ujipee shughuli. Hiyo ni yako. Hakuna zi. He?
Dada, acha kuniambia nitulie. Hizo mali nitarudishiwa.
Unarudishiwa na usaidie hata baba yako. Ukiwa huko hata hakuna kitu ulikuwa unatoa. We.
Kama excuse. Kwani babako? Sio pia uende utafute babako huko.
Babangu wako. Na mimi afadhali mimi namfikiria. Afadhali mimi nikipata hiyo punch naweza patia mzazi wangu. Wewe unatoa hadi bob. Wewe hata bob unasikia mzae anasema huku kwa unamtumia. Acha kujitetea mali hakuna wewe.
But at least for me I was working, I was making the money. What ulikuwa unadu?
I was receiving.
Me, I was working, I was making the money, nilikuwa natuma. What ulikuwa unadu?
I was receiving.
Hauna hata aibu, una receive mali ya mtu, unakula jasho ya mtu hivyo na umekaa hapo, umebaska hapo hivyo.
Si nilisha receive. Si nilisha receive.
Unafurahia jasho ya mtu.
Monty, kubali. Acha kushinda umesumbua sumbua makameraman na watu kukushinda wamekuja wanahoji watu bure. Si ukubali tu umetendwa.
Lakini simpe basi vitu zake.
Kubali. Acha nikwambie.
Ami hakuna kitu nampea.
Mambo siwezi kubali. Na sikubali even if hata kama that's the last thing I'm going to do. Nasikia? But everything lei kutumia from day one, you're going to give it back.
No.
Then nakwambia.
Okay, Candy, me what I can tell you for today, actually usiporudisha itabidi tu daktari amekuja tu na atakuadhibu. Na hizo vitu utarudisha. Ni heshima tumekupea urudishe vitu kwa uzuri. So ni either utupatie vitu ama tuambie vitu document inapatikana aje ya hiyo shamba. Juu hiyo shamba hata kama iko na jina yako ni ya Monty.
Pesa ilikuwa ishakuwa yangu. Sasa ni mtu atarivasaje kitu ishaenda?
Lakini kulikuwa na maelewano, mnanunua shamba yenu pamoja.
Maji ikimwagika ilieza yazoleki, achana na maji iende hivyo.
No, wacha kutafuta njia ya kuepa kurudishia my stuff. There's a way kurudishia hizo vitu. You have the documents. All you have to do ni kuita lawyer and you have to sign back all my properties to me because hizo vitu you have acquired them through my effort. Mimi ndo nilikuwa natuma do.
Wewe kwani pia wewe ulikuwa mjinga aje uwezi weka pesa ingine kwa akaunti yako? Unaleta tu yote, unamwaga tu yote. Ishatumika. Wewe ndio mjinga, unanitumia aje na utumii familia yako? Trust familia yako kwanza, acha kutrust watu wa nje. We.
I'm going to prove to you wewe ndo mjinga hapa.
Dakika mwisho hapa.
Naenda kuprove 1000% wewe ndo mjinga hapa hivi. Acha kuniambia unaniambia mimi si mjinga bana.
Wewe ndio fala. Wewe ndio fala.
Tafadhali Uko na heshima.
Mimi ni mtoto wa babangu. Babangu si mjinga, unasikia? Na mimi pia si mjinga.
Acha kumshika ukisema maneno mbaya.
This is my dad bana.
Acha kumshika ukisema maneno mbaya.
Babangu hakuzaa mjinga ama dad ulizaa mjinga?
Sawa, hatutaulizana
Sikuzaa mjinga.
Hukuzaa mjinga.
maswali kama hiyo baba akiwa hapa tafadhali, tafadhali.
Lakini sasa tuachane na hiyo maneno. Mimi ile kitu ningeomba, naomba utapata mali utapata, lakini usiweke lawama kijana yangu.
Mimi sina lawama na mtu dad, nasikia?
Learn lessons zake.
Sina lawama na mtu, umesikia dad?
Umesikia baba venye anajaribu kukuelezea.
Mimi nimesha learn lesson yangu, unaona?
Usiweke lawama hata kidogo.
Makosa
Vitu hupotea, vitu huenda, lakini we uko mzima, vitu utapata zingine.
Hata mimi I'm grateful to God niko alive na nimerudi and I'm very happy nimerudi and I'm still on good terms na my dad. Hata kama time nilikuwa huko hatukuwa in constant communication, unaona?
Sisi tunashukuru kukuona tu ukiwa mzima hivyo, tukiwa na ndugu yako hapa.
Sawa. Na mimi nimekubali makosa ishafanyika, sawa.
Sisi tunakubali, tunakuchukua vile uko.
Makosa
Sikiza baba yako Monty.
Hatuna ubaya sisi na wewe, hata kama huku unatutumia kitu, lakini sisi tunapenda wewe.
Thanks dad.
Kwa hivyo karibu nyumbani.
Asante. Na mimi pia nimeshakubali makosa ilishafanyika, sawa.
Hiyo na uachane nayo, sahau na hiyo
Nimekubali. But mimi kenye nataka tu tafadhali unisaidie vitu zangu zirudi. So I can start over.
Vitu nazo lazima urudishiwe.
Sawa.
vitu utapewa.
Hiyo ndio mimi nataka tu peke yake. Mimi sina mambo mingi, sina machungu na bro, sina machungu na mtu yeyote.
Mimi nataka tu mali yangu nirudishiwe. Huyu ni brother yangu, hata akikula mali yangu bado ni yake.
Ni vizuri tena ni vizuri.
Hii ni damu yangu, hii ni blood.
Yule anamrudishia mali yake, si ndio? Mimi hakuna pale nakujia, si ndio?
Pia wewe daktari alisema kuna vitu labda unajua. So daktari kwa amesema niwaite kwa uzuri, lakini ikishindikana pia yeye yako atakuja.
Daktari?
Eh, daktari safisha. So kama kuna kitu wewe unajua uko naye ya Monty, wewe kwa ukweli wako urudishe. Juu daktari akikuja hapa haitakuwa ni kuongea.
Na ni gumu sana huyu kuwa na kitu ya Monty juu hawakuwa na mawasiliano yoyote.
Mimi hakuna pesa niko nayo.
Huyu hakuna kitu anamdai, yeye anadai kwa bibi yake vitu.
Exact father yenyewe. Mimi niko nimepewa na
So Candy, wewe ndio utaturudishia vitu. Hata kama ulikuwa unapea Trevor pesa, sasa unaona shida imeingia tena hapo. Wewe dakika ya mwisho ndio utatupatia document yenye uko nayo. Kitu ya kwanza daktari niambia kuna shamba, lakini kuna vitu zingine. Kwa uzuri umpatie Monty. Ikishindikana daktari atakuja na utakuwa kwa shida. So unaturudishia ama uko hapa mpaka daktari akuje? Wewe urudishi.
Sirudishi. Mi sirudishi.
Una uhakika tuite daktari Candy?
Ah, mi not sifanyi kitu ingine.
Okay. So guys, mmejisikilia Candy amesema harudishi vitu. Na for that reason itabidi nimeita daktari, nitampigia simu saa hii saa hii. Na now that Baba Monty ame request akae na vijana wake, kuna venye nimeona hapa wanarudishiana juu Candy na Monty. I think venye tu babake ame request akae na vijana wake juu amepatana na wao hapa wakiwa pamoja, wacha tumpe time aongee na vijana wake, daktari pia akuje, because hapa naona Monty amepata shida juu ameambiwa it's like a lesson learned, ni kama walikuja kwa life yake kumfundisha lesson juu ya makosa yake. Guys, bye for now, wacha tuongee na daktari na pia baba Monty aongee na vijana wake. Yeah, bye.